Nawakaribisha tena kwenye channel yetu ya CoachPoint. Kwa sasa tutaenda kuangalia majukumu na kazi na wajibu wa viungo wa kati. Tumeshamwangalia kipa, tumeangalia mabeki wa kati, tumeangalia mabeki wa pembeni. Kwa sasa tunaenda kuangalia viungo wa kati, majukumu yao ni yapi katika mfumo wa 4-3-3. Kwa cha kufanya kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila zinapokuwa zinatoka. Unaona? Kwa hiyo mchezaji mwenyewe ni kiungo wa ulinzi au mkabaji, au kwa lugha nyingine tunasema defensive or holding midfielder. Kazi kuu ni kukaba na kuhakikisha mpinzani hapiti katikati na kuziba nafasi. Tunafahamu katika 4-3-3, 4 ni mabeki, 3 ni viungo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia viungo watatu wa kati. Lakini kwa sasa nimeanza na kiungo mkabaji. Baada ya hapo tutaenda kuangalia viungo washambuliaji. Kwa kiungo mkabaji kwa lugha wenzetu tutamuita defensive au holding midfielder. Na kazi yake kubwa ni kuwasaidia mabeki ulinzi, pia anakaba kuweza kupeleka mpira mbele. Unaona? Kwa hiyo kuna viungo wakati watatu kama nilivyosema, viungo wakati ni watatu. Kuna kiungo mkabaji ambaye ndio naenda kumuelezea muda huu, na mwingine ni kiungo mshambuliaji au viungo washambuliaji ambao watakuwa ni wawili. Kwa hiyo mmoja kama unavyoona hapa, mmoja nafasi moja na wengine nafasi iliyobaki. Kumbe sasa viungo ni watatu. Ikitokea mmoja amekuwa kama kiungo mkabaji, basi wawili watatumika kama viungo washambuliaji kama timu inashambulia. Ila kama timu inashambuliwa, inatakiwa viungo wawili ndio wahusike katika ulinzi, afu kiungo mmoja awe kama mshambuliaji. Kwa hiyo inategemea na matakwa ya kocha kwa wakati huo. Unaona, kama unavyoona huyu ndiye holding midfielder. Unaona, holding midfielder. Lakini hawa waliobaki hawa ndio wale wa forward attacking midfielders. Kwa baadhi ya movement zake ni hizo kama unavyoona hapo, anaweza kaenda left, anaweza kaenda right, anaweza karudi kuwasaidia mabeki katika ulinzi. Kocha anaweza kuamua kupanga kiungo cha kati kulingana na upinzani wanaokabiliana nao, wachezaji waliopo au mpango wa mchezo wa siku hiyo. Kumbe kocha ndio mwenye maamuzi katika 4-3-3 au viungo wakati wapange vipi. Either amweke mmoja mkabaji, wawili washambuliaji, au wawili wakabaji, mmoja mshambuliaji. Inategemea na mpinzani ana mbinu ipi. Unaona, pia inategemea siku hiyo mna malengo gani. Kama lengo ni mnashambulia kwa 4-3-3 lakini asilimia kubwa ni kudefense, basi itabidi viungo wawili ndio wawe wakabaji. Ila kama ni timu ambayo unahisi ni dhaifu kuimiliki na kushambulia zaidi katika lango lake, basi mkabaji mmoja, viungo washambuliaji wawili. Unaona? Kingine, trio ya kawaida ni mchezaji mmoja wa ulinzi. Na hii ni sehemu muhimu ya mafanikio ya mfumo wa 4-3-3 kutokana na usalama anaoweza kutoa kwa wenzake. Unaona? Kwa mfumo wa kawaida ni mchezaji mmoja ndio awe mlinzi, wawili washambuliaji. Kwa nini? Mfumo wa 4-3-3 unalenga kushambulia. Unalenga kumiliki mpira katika lango la mpinzani na kuweza kutafuta magoli. Kwa kama unalenga hivyo, mlinzi mmoja anatosha. Yaani kiungo wa ulinzi mmoja anatosha. Lakini wengine wahusike katika kushambulia zaidi, ndicho kinachozungumzwa katika 4-3-3. Unaona? Hapa kumbuka tunaelezea majukumu ya kiungo mkabaji wa 4-3-3. Kiungo mkabaji anapaswa kufunika pengo na nafasi zilizoachwa na wenzake kama vile beki wa pembeni au wakati. Kumbuka huyu anasaidia katika ulinzi. Kwa sababu kiungo ni wa ulinzi, basi muda mwingi anatakiwa awe anaangalia mabeki movement zao zikoje. Kama beki wa pembeni kitokea amepanda akachukua nafasi yake, au kama ni beki wa kati kitokea amepanda akachukua nafasi yake. Kama unavyoona hapa, hawa ni wachezaji na kiungo ndio huyu hapa kama unavyomuona. Tunasema hapa tuna huyu beki, kitokea huyu beki labda amepanda. Sio, tunaona hapa ikitokea huyu beki amefanya amepanda. Kwa hiyo ikitokea huyu beki amepanda, basi huyu inatakiwa aje achukue nafasi yake. Au ikitokea aliyepanda ni beki wa pembeni, basi huyu inabidi aje achukue nini? Nafasi yake. Lakini pia huyu hapo amechukua upande wa kulia. Kwa hata ikitokea labda ni beki wa upande wa kushoto ndo kapanda, kwa hiyo kama beki wa kushoto kapanda, basi huyu itabidi aje afanye achukue nafasi yake. Kwa hiyo ni majukumu ya holding midfielder. Unaona? Kingine, kiungo mkabaji anahitaji kuwa hodari na mtulivu anapokuwa na mpira Na kupeleka kwa wachezaji walio mbele yake au nyuma yake muda mwingine. Unaona, kumbe kiungo mkabaji sasa anahitaji kuwa hodari, maana yake anahitaji kuwa na control, mtulivu katika mpira. Na akipata mpira lazima ahakikishe anampelekea mtu aliyoko mbele yake, either central midfielder mwenzake au hawezi kurudisha nyuma kwa mabeki kwa ajili ya ulinzi zaidi. Unaona, kingine pia ni jukumu la kiungo mkabaji kuomba mpira kutoka kwa mabeki wa kati na kusogeza mbele. Kwa hiyo kiungo mkabaji pia anatakiwa awe anauomba mpira pia anausogeza mbele. Kwa nini? Akishakaba au ikitokea mna timu yetu na miliki mabeki wana mpira, basi yeye anatakiwa awafuate mabeki, auombe mpira pia aweze kupeleka mbele kwa ajili ya kusababisha mashambulizi zaidi. Kukumbuka tumeangalia kiungo mkabaji, na kama nilivyokuambia katika video itayofuata tutamwangalia kiungo mshambuliaji. Cha kufanya wewe subscribe tu ili uanze kupata video hizi na ziangalie in series. Ukiangalia moja kwa kuruka huwezi elewa. Mfumo wa mpira wa miguu ni muhimu sana kwetu kwa sababu kuna vijana ni wachezaji wana ndoto kubwa na wanakuwa ni vizuri kama wakielewa mfumo, ikitokea wamefikia kocha waweze kuingia mifumo ya kocha kiurahisi kuliko unafika kwenye mfumo na kaa benchi muda wote. Kumbe ni kutokujua maana ya mifumo ya mpira wa miguu. Kwa ni vizuri uweze kusubscribe pia. Unaona, pia kiungo mkabaji anapokuwa wa pili kufika kwenye mpira, basi ahakikishe mpinzani apiti na anapaswa kujitoa kwa faida ya timu nzima. Hii ndio lawama nyingi huwa zinakuja hapa. Unaona, huwa utasikia wengine wanalalamika, amezingua akacheza faulu, au mwingine anasema afadhali amesaidia timu. Kwa hiyo ikitokea amepitwa kiungo mkabaji, ahakikishe mtu ampiti, sababu yeye ndiye asilimia kubwa katika timu ndio wanaopata kadi nyingi. Unaona kwa nini? Anahakikisha kama mtu apiti, kama mpira upiti, ikitokea mpira umepita basi mtu apiti. Unaona, kwa hiyo ni faida ya kuwa namba 6 uwanjani. Kwa hiyo walinzi wanakuwa saidia, lakini ikitokea ameshindwa sasa hiyo kazi, basi kuna walinzi wenzake au kuna viungo wenzake wanakuja kumsaidia. Kumbuka hii hafanyi kazi peke yake, ni trio ya watu watatu. Kwa sometimes wanapanda wote na wanashuka wote. Kwa hapo nikushukuru sana kwa kuweza kutusikiliza nafasi ya kiungo mkabaji. Katika video inayofuata tutaenda kuangalia kazi na wajibu za viungo wa kati hao hao, lakini washambuliaji. Huku tumemwangalia mmoja, kule tutamwangalia wawili ambao katika mfumo wa 4-3 sana wana base katika ushambuliaji. Kwa hiyo nachoomba uweze kusubscribe tu kwanza kupata channel hii. Nikushukuru sana, tukutane katika video ijayo. Asante.